Kipindi maalum, jifunze pamoja na kuelimika.
Wala hata hilo halina ugomvi, maana umeamua kufanya kwa tamaa zako, lakini usiache kujifunza madhara ya kuwa nao wake wawili. Hapa tumeona kijana anainuka kutaka kumlingana baba yake. Pointi ya pili, watu wengi wanaruka kusema Ibrahimu akawa na mke wake Sara, akazaa na mjakazi anaitwa Hajiri. Baadaye Sara alipokufa, Hajiri ameshaondoka, akaoa mwanamke mwingine anaitwa Ketura, akazaa naye watoto 6. Kwa ujumla Ibrahimu akawa na watoto 8. Wanaenda kwa Yakobo. Isaka hawapendi kumzungumzia, maana Isaka alikuwa na mke mmoja maisha yake, so huyo hawataki kumzungumzia. Na wanaenda kwa Yakobo, wanasema Yakobo alimuoa Raheli, akamuoa Lea, alafu akaoa wale Bilha, wale wajakazi wale wengine wawili. Kwa hiyo jumla Yakobo akawa na wake 4. Lakini hawaendi kumjifunza habari ya Yusufu aliyekuwa na mke mmoja. Hawataki kujifunza habari ya Musa aliyekuwa na mke mmoja. Hawataki kujifunza habari ya Lawi aliyekuwa na mke mmoja. Wao wanachukulia tu huo upande, wanakimbilia kwa Daudi. Sasa mimi leo nimekubali kwamba tuwachukue hawa waliokuwa na wake wengi. Naanzia hapo. Ibrahimu akazaa na Hajiri. Sasa twende tukaiangalie nyumba yake ili tujifunze kwamba kuwa na ndoa ya wake wengi kuna nini ndani yake. Maana tusiishie tusema Ibrahimu alioa wake wengi, Daudi alioa wake wengi, Suleimani alikuwa na wake wengi. Sawa, ndivyo Biblia imerekodi, lakini haikurekodi ili na wewe ukafanye hivyo. Imerekodi ili moja, ikufundishe; mbili, ikuadabishe; tatu, ikufanye kuwa mkamilifu. Kwa hiyo unapojifunza hivi visa, jifunze kwa uzuri na ubaya wake. Sasa tunaanza na Ibrahimu. Utaona aliyependekeza Ibrahimu azae na Hajiri ni Sara mke wake, kwa maana ya kwamba ili Sara ajipatie mtoto. Ilikuwa ni utamaduni, hawa watu walikuwa na utamaduni kama wa Kikurya. Mimi nimeoa Mkurya, huwa ninasimuliwa kwamba Wakurya walikuwa na utamaduni kwamba kama mwanamke hajazaa, huyo mwanamke anaruhusiwa kuoa mwanamke mwenzie ili amlete kwa mme wake, na wale watoto watakaozaliwa hesabika kuwa wa yule mwanamke tasa ambaye hakupata watoto. Kwa hiyo anakuwa amemtolea huyu mwanamke mahali, kwa hiyo kila kitakachozaliwa atakimiliki yeye. Wayahudi nao pia walikuwa na utamaduni huo huo. Ndio maana mwanzoni nikianza kabisa, hata kabla hatujaomba, nikitoa maelezo nilikuwa nawaambia kwamba utamaduni wa Biblia ulikuwa ni utamaduni wa Afrika. Ndio utamaduni ambao umeathiri jamii zetu za Kiafrika tangu zamani, kuabudu katika milima. Babu zetu waliabudu milimani. Hoja nisiwapeleke nikawatoa nje ya kile tunachokijadili. Turudi hapa kwa Ibrahimu. Kwa hiyo Sara akapendekeza Hajiri apate mtoto, na Hajiri akapata mtoto. Mtoto huyu akawa ni mwema machoni pa Sara na Ibrahimu na Hajiri. Lakini baadaye ahadi ya Mungu ikatimia, Sara naye akampata yule mtoto wa ahadi, anza kumfundisha Ismaili kumkejeli Isaka. Amkejeli Isaka kumwambia kwamba mimi ndio mzaliwa wa kwanza, atakayerithi mali ni mimi. Ugomvi ukatokea mpaka sasa Sara akasema, Ibrahimu, nakuagiza mfukuze mjakazi na mtoto wake. Unaona sasa ugomvi ulipoanzia. Ugomvi wa mali umeanza, ugomvi wa urithi umeanza. Nani anatakiwa kuwa mzaliwa wa kwanza? Huyu ni mtoto wa ahadi, huyu ni mtoto wa nguvu zao na hekima yao ya kibinadamu, ya kwamba zaa na Hajiri. Sasa Mungu anaingilia kati, anaitatua kesi kwa kumwambia Ibrahimu, kama ulivyoisikiliza sauti ya mke wako wakati wa kukwambia ukazae na Hajiri, hata sasa uisikilize sauti yake, muondoe Hajiri na kijana wake Ishmaeli. Alafu Mungu akamfariji Ibrahimu kwa kumwambia, mimi sitamwacha huyo kijana, nitambariki huko. Kwa huzuni nyingi, mtoto anaitwa Ishmael. Jina Ishmael ni jina la Kiebrania lenye maana ya Mungu amesikia. Maana kuna neno shama, kusikia. Huyu Ishmaeli, mtoto aliyependwa, aliyeleta furaha kwa Sara na Ibrahimu pamoja na Hajiri, leo anaonekana kama ni laana, na Mungu anasema muondoe hapa nyumbani. Ilikuwa ni maumivu kiasi gani! Ibrahimu anaagana na mtoto wake, anampa kiriba cha maji na kumfungashia mkate, mtoto anaondoka. Na Biblia haijawahi kuniambia kwamba Sara na Ishmaeli, Hajiri na Ishmaeli walirudi tena. Ni kana kwamba Ibrahimu na mtoto wake hawakuonana tena for the rest of their life. Japo Mungu alikuwa ni mwema, alienda kumpa Ishmaeli mbaraka huko jangwani. Kuna somo moja aliwahi kulihubiri askofu wetu wa Union ya Kaskazini mwa Tanzania, mchungaji Mark Walwa Malekana, alikuwa anahubiri somo linalosema, nakumbuka, sijui kama nitakuwa nimekoti kwa usahihi, lakini alikuwa ametoa somo linalosema baraka jangwani, kitu kama hicho, baraka jangwani. Kwa hiyo huko alitoa kisa cha Ishmaeli. Huko Ishmaeli alibarikiwa, pamoja kwamba palikuwa ni jangwa, Lakini Mungu alimbariki, alimbariki kwa sababu ya mtumishi wake Ibrahimu na ahadi ambayo alikuwa ameifanya. Unaona kabisa hapa mwanzo kabisa katika Biblia, huyu Ibrahimu anayeitwa baba wa imani, ndoa ya wake wengi imemletea maumivu ya milele, maumivu makubwa mno kuachana na mtoto wake. Hicho ni kisa cha kwanza. Tumeona maumivu ya ndoa ya wake wengi. Twende kwa Yakobo. Yakobo anapata mke kwa kugiribiwa, akaoa mkubwa baadaye yule mdogo aliyekuwa amempenda. Akafanya kazi miaka 7, akapata yule wa pili. Hawa wawili wakaanza mashindano ya kuzaa. Huyu akizaa, huyu naye. Huyu akizaa, huyu mwingine tumbo lake limefunga. Mashindano kati ya dada na dada yakaanza. Wajakazi nao wakaingia. Sasa wale tunaozungumzia kuoa wake wengi, hebu hili tuliweke kibinadamu. Yakobo alifurahia. Leo analala kwa huyu, kesho analala kwa huyu, kesho kutwa yuko kwa huyu, kesho kutwa yuko kwa huyu. Lakini furaha yake ya kibinadamu haijazidi maumivu aliyoyapitia. Ngoja tuyasaiti maumivu machache aliyoyapitia. Umivu la kwanza, manunguniko. Mke mkubwa anazaa, lakini Yakobo hana furaha, maana mapenzi yake yalikuwa kwa mdogo. Tayari wapendwa, hapa tumeshasaidiwa. Ndoa hii ya wake wengi ina maumivu, maana it is human inefficiency, ni upungufu wa kibinadamu kwamba hatuwezi kuwapenda watu katika pendo linalolingana. Yaani hata sisi majumbani tuna watoto, tusidanganyane kabisa. Hey. Watoto wetu namna tunavyowapenda mioyoni mwetu ni siri yetu sisi wenyewe. Hamna mzazi eti mimi nawapenda watoto wangu kwa usawa, huo ni uongo. Maana tangu tulipoanguka dhambini, uwezo wetu wa kupenda katika pendo linalolingana liliondoka. Hiyo imebakia na Yesu Kristo peke yake. Ndio maana unamuona Yakobo, mke wake mkubwa anamzalia mtoto wa kwanza, Yakobo hana furaha, wa pili hana furaha, wa tatu hana furaha, mpaka leo anasema huenda nikimzalia huyu wa nne basi atanipenda. Akazaa mtoto wa nne, hakupendwa bado. Ya huyu mke wake aliyempenda anapozaa mtoto, ndiyo Yakobo furaha yake sasa inakuja, na ndio anampa jina la Yusufu. Kale katoto kapili ka huyu mwanamke kanakozaliwa kanaitwa Kabenjamini, nako Yakobo anaenda kukapa jina anakaita Benioni, kwamba ni mtoto wa nguvu zangu. Mungu anakataa, ambia muite Benyamini, maana yake ni mtoto wa nguvu za Bwana, sio wa nguvu zako. Kwa hiyo hata unapoona anapoanza kuwalea Yakobo, tunaenda sehemu ya pili, hawa watoto anapowalea anawalea kwa upendeleo. Yusufu anapendelewa mpaka anapewa kanzu, anatangazwa kuwa ndiye urithi wa familia. Watoto wakubwa karibia 6 7 wanaachwa, akina Gadi, akina Isakari, wote Yakobo anaonekana si kitu kwake. Mtoto anayezaliwa na mke aliyempenda sana anaitwa Yusufu ndiye anamshonea kanzu na kutaka kumtangaza kama kiongozi wa ukoo wao. Alafu baadaye Mungu anapitisha njozi kwa Yusufu. Yusufu anatoa ndoto zake, anasema tazama, naliona miti yote ikaniinamia ile 11, baadaye nikaona nyota zote zikaniangukia. Hawa watu wanasema ina maana wewe uliye mdogo unataka kutuambia kwamba umepewa njozi kwamba wewe ndio utakayetawala ukoo wetu. Baadaye wanafanya njama, watoto wa tumbo jingine wanaenda kumdumbukiza Yusufu kwenye shimo, tena wanadhamiria wamuue. Baadaye Yuda anaingilia kati na kusema tusimuue jamani, basi tumtoe, tuichukue kanzu yake tuipakae damu, tukamwambie mzee amelaluliwa na simba. Wakamuuza kwa Waishmaeli, watoto wa ndugu yao. Ishmaeli, simekumbuka ilikuwa ni kisa kile cha Ibrahimu. Wakamuuza huko, akaenda utumwani Misri. Hebu piga picha, watoto wa baba mmoja wanafanyiana fitna. Sio hivyo tu, hebu angalia tena, Yakobo ana wake wanne, mtoto wake anaenda analala na moja wa masuria au wake za baba zake. Mpaka Yakobo anatangaza laana, anasema wewe kwako amani haitaonekana tena, maana umekipanda kitanda cha baba yako. Kwa hiyo unaanza kuona familia ya Yakobo inapitia changamoto zisizokuwa na kifani. Muda usingelitosha kutuelezea changamoto za familia ya Yakobo, lakini changamoto za familia ya Yakobo zilikuwa ni nyingi mno. Maisha yake yalijawa na vurugu mno. Familia hii ya Yakobo ilipitia changamoto zisizokuwa na kifani. Turuke tena tukamtazame Daudi. Daudi anaoa. Biblia yangu ina rekodi mwishoni mwa siku Daudi alikuwa na wake wanane, 8 wives. Sasa tumtazameni Daudi, madhara aliyomkuta. Mke wake mmoja kazaa watoto wawili. Mmoja anaitwa Absalom au Kiswahili tunamuita Absalom. Mwingine anaitwa anaitwa Tamari wa kike. Mke mwingine kamzaa Amnoni na ndugu zake. Mke mwingine kamzaa Suleimani. Wamezaliwa watoto wengi katika familia ya Daudi. Daudi alikuwa na furaha, wake wanane kibinadamu ni furaha. Leo unalala hapa, kesho kule. Maana watu wengi tunazungumzia habari ya kuoa kwa sababu ya uchu ama tamaa ama hitaji letu la ngono, kwamba leo nitalala na huyu, kesho nitalala na huyu. Lakini wote kibinadamu tunajua kwamba tamaa haina mwisho. Hata ungetembea na wanawake wote duniani, kesho utakutana nao, utaona ni ubatili au tamaa itakwambia tena utafute mwingine. Mtu mmoja alichekesha akasema, wanaume hata kila mtu angepewa udongo wake na Mungu wa kutosha kabisa, malori akakumwagia udongo mwingi, afu Mungu akakwambia muumbe mwanamke wa shepu unayemtaka. Mwandishi yule anachekesha, ni kibonzo tu cha kuchekesha, anasema bado kuna wanaume wataiba udongo wa wenzao, maana itaonekana udongo wao haujatosha kutengeneza zile shepu wanazozitaka. Daudi kibinadamu alipata furaha, lakini tuangalie sasa familia yake. Moja, Amnoni kijana wake mkubwa aliyekuwa anatarajiwa kuwa mrithi wa kiti cha ufalme anaenda kutembea na mtoto wa mama mwingine, mke wa Daudi, anaitwa Tamari. Tena anambaka. Yaani piga picha, watoto wa baba mmoja wanabakana wao kwa wao. Isingewezekana Absalom kulala na dada yake, maana ni wa tumbo moja, mama mmoja. Amnoni anaona ili ya kwamba huyu sio mtoto wa mama yangu, hatujatoka kwenye tumbo moja, naweza nikatembea naye. Kwa hiyo Amnoni anambaka ndugu yake. Baadaye Absalom anamuua Amnoni kama hasira ya kulipiza kisasi cha ile dhambi. Watoto wanauana wao kwa wao. Baadaye Absalom anaona kabisa baba ananichelewesha kuchukua kile kiti cha ufalme. Absalom akajiinua kuipindua serikali ya baba yake. Biblia inarekodi kitendo cha aibu kwamba mfalme wa Israeli, mpakwa mafuta wa Bwana, the Messiah of the Lord, na Masihi wa Bwana, Biblia ambayo inamuita Daudi the man after God's own heart, mtu aliyeulingana moyo wa Mungu. Biblia inasema akakimbia peku kwa ajili ya kuokoa nafsi yake. Mtoto anataka kumpindua baba. Si hivyo tu, njoo katika kukirithi kiti, njoo ujifunze kiti kilivyogombaniwa kati ya Suleimani na ndugu zake. Unaona kabisa ilikuwa ni ugomvi, mwingine akachukua sijui kifaru sijui mnyama gani, kaenda naye mjini, anaenda kujitangaza mimi ndio mfalme, apakwe mafuta. Suleimani akaangamiza kabisa, alafu yeye mwenyewe akaenda kushika kiti cha ufalme. Unaanza kuona kabisa ya kwamba ndoa za wake wengi hamna hata moja ambayo imerekodi kwamba ilikuwa ina amani. Hamna hata moja ambayo imerekodi kwamba peace remained in that family. Yote inatuonyesha kwamba kulikuwa kuna vurumai na vurugu kubwa sana. Suleimani sasa wake 700 na masuria 300. Tumekubali kabisa. Jumla huyu mwanaume alikuwa na wanawake 1000. Swali ni hili, aliridhika? Biblia yako na ya kwangu inasema Suleimani anachukua kalamu akivuviwa, anaandika kitabu kinaitwa Mhubiri, one of the books in the section of the wisdom books in the Bible, moja kati ya sehemu za vitabu vinavyoitwa vitabu vya hekima. Humo ndani yake utakuta kitabu cha Methali, Wimbo Ulio Bora, alafu na Mhubiri. Sasa kitabu cha Mhubiri, Suleimani anaandika kurasa tatu, sura ya kwanza, ya pili na ya tatu, akilalamika na anatumia neno la Kiyunani abil, maana yake mvuke, au Kiswahili sahihi limetafsiriwa kama ubatili. Tena anaanza kwa kulalamika ubatili, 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 yote ni ubatili. Alafu ndani yake anaelezea anasa zote nilizofanya, baadaye nikaona ni ubatili, kusoma sana nilikofanya ni ubatili. Yaani Suleimani anafikia sehemu anawaambia watu, idadi ya wanawake niliyokuwa nao nikifikiri itanipa furaha, yote ni ubatili. Maana hao wanawake walileta dini ya kigeni nyumbani mwake. Hao wanawake aliowaoa, maana alioa kutoka Misri, alioa kutoka Lebanoni, alioa kutoka sijui wote huko, alikusanya wanawake kutoka katika falme mbalimbali, na wanawake walijileta wengine wenyewe kwa sababu ya umaarufu na hekima ya Suleimani. Lakini Suleimani analalamika, anasema laiti Mungu angerudisha umri nyuma, laiti Mungu angerudisha miaka nyuma, nisingeendelea na habari ya kuwa na wake wengi. Ndio maana baadaye anaandika kitabu cha Wimbo Ulio Bora, akimsifia mwanamke mmoja tu kati ya wale wanawake wote aliowahi kuwa nao 1000. Lakini anasema katika wote mwanamke ambaye moyo wangu na wake uliendana kupendana ni yule mwanamke Mshulami, katika kitabu kinaitwa The Canticles au The Song of Songs, Kiswahili Wimbo Ulio Bora.
Mungu hakutuacha kimya. Amezungumza habari ya ndoa katika kitabu cha Malaki sura ya 2.
Don't forget to subscribe, to like, share and comment.